Nyakati hizi na hata tutakapovuka katika nyakati nyingine, msiache kuendelea kumtanguliza Mungu mbele, ni muhimu sana. Leo mara ya kwanza nitoe pole. Watu kadhaa wamepata msukosuko, ndio wamepata msukosuko kwa sababu ya maudhui ambayo mimi niliyasema, na mimi nilichosema, kama mlisikiliza vizuri, nilikuwa natoa indhari kwa maafisa wa itifaki katika idara yetu ya usalama wa taifa ambayo kimsingi inasimamia usalama wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikasema mimi nimeona jambo ambalo kidogo sio zuri. Kuna heshima ya rais. Mimi mfano Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi nakwambia hivi kwa maana njema. Nakwambia kwa maana njema, kwa sababu watu wengine ni waoga kweli. Hawatakwambia ukweli kwa sababu wanaamini wewe una nguvu kubwa, na labda wakikwambia ukweli unaweza ukakasirika, na ukikasirika tu mtu mwingine anaweza akatafsiri kwamba hayo ni maelekezo. Mtu linaweza likampata tatizo kubwa kabisa. Lakini ni vizuri tukakwambia ukweli ili tulinde na kutunza heshima yako, kwa sababu heshima yako wewe ndio taswira ya nchi yetu, ni heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukulinda, na tunaposema tunakulinda, kukulinda kwa wivu mkubwa. Mimi nilisema, nilikuwa mimi niliyesema bana, mimi sasa hivi vile niko tu hapa kambini, natafuta sana taarifa, ndio. Kwa hiyo nikasema mimi nimeona mtandaoni kuna mtu mmoja bonge bonge hivi, bonge mchicha hivi, ameenda Ikulu, amekaa kizembe sana mbele ya rais wetu. Ile yule bwana alikuwa anamkosea heshima Mheshimiwa Rais. Mimi sikubali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anapiga piga picha kule ndani ya nyumba yetu Ikulu, anaposti mtandaoni. Mimi Mama Samia nimekuhudumia wewe kama msaidizi wako, nimehudumia Rais Magufuli, nimehudumia Rais Kikwete, ndio. Na nimeelewa utamaduni wa serikali kipindi cha Mzee Mkapa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni nje ya utamaduni na desturi za namna ambavyo Ikulu inatunzwa ili iweze kulinda heshima ya kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule bwana anaposti mapicha yale ambayo nilishindwa kuyaeleza. Na hii nilikuwa nimetoa indhari, maana yake wale wanahusika wamtafute huyu bwana kwa sababu anaonekana anafahamiana na Mheshimiwa Rais. Wamtafute, wamwambie toa hayo mapicha mtandaoni, ni mapicha binafsi sana, hayalindi heshima ya Jamhuri ya Muungano. Lakini bahati mbaya nadhani, kwa sababu mimi nilikuwa nimesema, wanahabari wakabidi wachukue maneno yangu kisha waende kuunganisha huko mtandaoni, anachosema Polepole ni kweli au ni uongo. Ndio wakaenda kule wakayakutanisha yale mapicha. Sasa nimeambiwa hili jukwaa la Jamii Afrika au Jamii Forum almaarufu, TCRA wamewafungia, pamoja na sababu nyingine ni kurusha maudhui yangu mimi nikisema mambo mawili: moja kuhusu habari ya mapicha picha haya, halafu mbili ni kuhusu habari ya kifo cha Rais Magufuli na safari yake ya mwisho kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Sikiza niwaambie, ninyi watu wa TCRA mlitakiwa mshauriane ninyi wenyewe serikalini ndani, alafu haraka sana mngemwambia Wicknell atoe zile picha, umenielewa? Kisha mngewaambia Jamii Forum na nyinyi toeni, lakini mngemkanya na Wicknell kwa utaratibu rasmi wa serikali asirudie tena Tabia hizi za hovyo ambazo unaweza kufanya sebuleni kwako, lakini sio kwenye Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo moja. Mbili, mnasema mimi hizo habari hazijabalansiwa. Hazijabalansiwa. Okay. Wale wananisikiliza mimi nasema wameichukua kama habari, nimetoa hoja. Unajua njia ya pili hoja inapotolewa ni wale wanahusika kutoa majibu, watoe majibu, sio kwenda kumtisha mtu anayeuhabarisha umma kuhusu hoja. Tunakosea sana. Na mimi hapo zamani nimepata nafasi ya kuwa mtu wa kusema kwa niaba ya chama na mwenyekiti. Sikumzuia mtu kusema, sikumtisha mtu. Mtu aliposema na mimi nilikwenda nikajibu. Mtu alivyopotosha na mimi nilienda nikafafanua na kunyoosha maelezo. So rai yangu, toeni ufafanuzi kwa hoja ambazo zinaonekana zinapotoshwa na si vinginevyo. Sasa kitendo cha kwenda kuwafungia Jamii Forum siku 90, tuko katikati ya kampeni, si ndio hii mnaita udikteta? Si ndio hii mnaita unyanyasaji na kuvunja kwa haki za uhuru wa kupata taarifa, uhuru wa kuweka maoni hadharani, na tuko katikati ya uchaguzi. Kungekuwa kuna consideration katikati ya uchaguzi, ni kipindi ambacho haki ya watu kupata taarifa inatakiwa iwe juu kabisa. Sasa angalia mlichofanya. Saa hizi mnalazimisha watu watumie vitendea kazi kupata mitandao ambayo mnafunga. That is not a smart move. Mnapanda mbegu mbaya kwenye nchi yetu. Toeni ufafanuzi, msilete ubabe. Lakini kama haitoshi, mnaenda pale Jamii Forums na magari kadhaa. Sio mbaya kupeleka barua moja, ingeweza kwenda hata boda au bajaji na mtu ana dispatch, kasaini wito, unaitwa. Sasa magari yamekwenda pale, halafu mnalazimisha kuingia ofisini, halafu haikuwa siku ya kazi, halafu mnalazimisha kuingia kwenye maofisi moja moja. Why? What were you trying to get? Unajua kuna kipindi wakati Magufuli ni rais, kuliwahi kutokea matukio ya watu kuvamia vyombo vya habari. Katika watu waliumia sana, rais mwenyewe na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ulisikitishwa, na si mara moja. Nyinyi mnajua labda kitu mara moja. Yako matukio mengi ambayo tuliwakemea viongozi waache kutenda matendo yanayoashiria ubabe kwa watu. Unajua, kwa sababu huwezi kufafanua kila kitu, lakini ukweli unabaki kwenye historia. Kwa mimi rai yangu, don't do this. Na nimesikia Arusha sijui kuna waandishi wa habari nao wamekamatwa kwa sababu ambazo pia yani ziko, tusifanye hivi. Mimi nazo taarifa za mitandao ya kijamii ambayo imepigwa marufuku, msije mkarusha habari kutoka kwa Polepole, sawa? Lakini mnataka kuachieve nini? Wengine mnaambia kuna na mnahonga watu kwamba usiporusha utapata hiki. Why? Na wale ndugu wananiambia bwana, nisiporusha nitapata hiki, na mimi huwa nawaambia chukua hiyo hela, kwa sababu kwa kweli chukua tu, kwa sababu ni ya walipa kodi, maana ukikataa ndio wakubagaze. Sasa angalia Jamii Forum anawafanya kazi sijui makumi, miezi mitatu, sijui wataishije. Sasa hii inakuja kukutanisha na mama anasema yeye haongozi wanyonge. Mtu fulani kwenye ofisi binafsi pale ya rais anamkosea sana Mama Samia, anamchomekea maneno fulani ya uongo na maneno ya kuchukiza kwa watu. Kumbukeni, hata kama hii siungi mkono hii kampeni, siungi mkono huu uchaguzi kwa sababu umeshatindingani, lakini awe anasema maneno ya uhalisia. Wanyonge, Mwalimu Nyerere alitafuta na wenzake uhuru wa Tanganyika na baadaye akaunganisha Jamhuri ya Muungano na Mzee Karume mwaka 64 ili kuwatetea wanyonge na kuhakikisha wanapata haki zao. Wanyonge ni wakina nani? Wanyonge ni watu maskini. Wanyonge ni watu ambao haki zao serikali isipowalinda zinapotea. Wanyonge ni makundi ambayo yako pembezoni. Wanyonge ni kiuchumi ni wakulima ambao hawana uwezo wa kupata mbolea wanapohitaji wakati wote, ambao bado wanalima kwa kutegemea mvua, wakati tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria na tuna ziwa Nyasa na mito lukuki. Hao ni wanyonge. Wanyonge mama, wanyonge ni wamachinga. Hawa waliwafukuza hapa Mwenge, wakawapeleka kwenye kona ya kwenda Coca-Cola pale, alafu wakajenga soko likakamilika, hawakurudishwa ndani, wakawekwa mabwanyenye. Wale waliotolewa ni wanyonge wale mama. Huyu alikuandikia hotuba amekukosea sana. Alafu unajua itikadi ya Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea, na imani ya CCM ibara ya 4 inasema binadamu wote ni sawa, huyu una nguvu au mnyonge. Sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Chama cha Mapinduzi, sisi wote ni sawa. Ndio maana katiba inasema, ukisoma ibara ya 4 inasema mama, binadamu wote ni sawa. Alikuwa anamaanisha wanyonge. Alafu kila mtu anastahili heshima. Mtu asiyekuwa na heshima mnyonge, hakuna mtu anamsikiliza, kwa sababu mara nyingi hana pesa, kula yake ni kwa siku siku. Alafu ndio inaingia pale ujamaa na kujitegemea. Ndio jamii, ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Mama, jamii ya watu walio sawa na huru. Kwenye jamii tukizungumzia usawa ni kati ya walio nacho na wasio nacho. Wasio nacho ndio wanyonge. Mama, wewe kwa asilimia kubwa ni rais wa wanyonge katika Tanzania. Lakini kuna huyu mtu anaandika hizi vitu vibaya, tutamtafuta, tutampata. Siku itakapofika naye anatakiwa achukuliwe hatua, anakupotosha. Sisi tunajivuna tuna nchi ya kijamaa kwa sababu inasema msingi wake ni kujitegemea. Tunaowapambania wajitegemee sio mabwanyenye na matajiri. Tunaowapambania wajitegemee ni wanyonge, ili wawe independent, wajitegemee, wawe na uamuzi wa kuamua juu ya hatima ya maisha yao. Mama, wewe Mama Samia ni rais ambao wananchi wa Tanzania asilimia kubwa bado ni wanyonge. Nataka niiweke hiyo vizuri mama. Ndiyo, ni muhimu sana. Alafu kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, swala la kutetea haki za wanyonge is an ideological question, ni suala la kiitikadi. Unakumbuka mama, mimi nimehudumu kidogo chini yako kama katibu wa itikadi na uenezi na mwenye dhamana ya masuala ya kiitikadi. Chukua ushauri wangu, ndiyo, kutetea haki za wanyonge iko katika moyo wa msingi wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mama, hata katiba ya nchi inasema sisi ni wajamaa na itikadi yetu ni ya ujamaa na kujitegemea. Halafu tukaitafsiri Alafu mama, wasikudanganyi kuhusu ujamaa, kwa sababu kuna siku moja kwenye mkutano mkuu uliwahi kusema ifike pale na sisi tutafakari. Ehe, sasa tusiende huko, hakuna cha kutafakari kwenye itikadi yetu. Ni ujamaa na kujitegemea, na tumeutafsiri. Unajua kuna ule ujamaa wa asili, achana na ule wakina Marx, acha na ule. Baadaye nchi zilianza kutengeneza country specific context za itikadi, yani muktadha sawa wa kinchi kuhusu itikadi ya ujamaa. Ndio maana Mwalimu Nyerere akawa mfano namba moja ulimwenguni kuja na itikadi ya ujamaa wa Kiafrika, wanasema African Socialism. Na baadaye wa China wakaichukua ile wakasema sisi ni wajamaa lakini wenye haiba na tabia ya Kichina. Kiingereza wanasema socialism with Chinese characteristics, ujamaa wenye tabia na haiba ya Kichina. Hasa mle kwenye tabia na haiba ndio tunaweka vionjo na watu wa sekta binafsi wamo, lakini sekta binafsi isiyobagaza na kubananga watu. Umepata mama? Ndio. Na humu ndani tunaweka vyama vya ushirika, umeona wakulima, mle ndani. Ndio hizi zinaitwa haiba na tabia ambazo ni mahususi katika muktadha wa nchi husika. Mimi si unakumbuka mama, ulinipeleka kule Cuba? Ndio. Na wao ni wajamaa lakini wenye Cuban characteristics, na wanaitafsiri kwa muktadha wa Cuba. Hao wanasema Cuba kwa muktadha wa Cuba. Kwa ni vizuri hiyo pia tukaifahamu mama. Usione aibu kuzungumza masuala ya haki kwa sababu ni sehemu ya misingi ya ujamaa wetu. Tena ni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 3 imefafanua, lakini pia ukienda ile mwisho kabisa, ile ibara ya tafsiri inasema ujamaa na kujitegemea maana yake, na nitakusomea hapa kidogo mama. Inasema maana yake ni misingi ya maisha ya jamii ya kujenga taifa linalozingatia demokrasia. Kwa mfano demokrasia kuna mtindinganyo hapo, umeelewa mama? Ehe, kuna watu wamefungiwa wasifanye mikutano, halafu kuna vyama vimetengenezwa, halafu CCM iko kwenye kampeni yenyewe. Kwa kwenye demokrasia kikatiba tumetindinganya mambo. Halafu mbili, kujitegemea. Hii biashara ya kutegemea misaada kutoka nje ni udhaifu mkubwa, ni udhaifu wa kifikra na kimaono. Sisi tunapaswa kusimamia itikadi yetu, kujitegemea, kujitegemea chakula, kujitegemea ajira tunatengeneza, bidhaa mbalimbali tutengeneze hapa. Hakuna sababu ya kuagiza manguo kutoka nje, kwa sababu tunalima pamba, ichakatwe hapa, itengeneze nyuzi, itengeneze nguo, zitauzwa. Mbona mama, hizi zinatoka hapa, tutavaa kule kule Kuba. Utanisamee mama kutolea mfano wa kule, siongee yale mambo ya asili. Wakuba wote karibia wote wanavaa wayawera. Wayawera ni nguo yao rasmi, wanavaa Kuba. Mimi sisemi waanze kufukunywa hapa mchakato wa kuvaa nguo, hata mkivaa vitenge ni sawa tu, lakini nataka kusema kujitegemea ni msingi. Kopa kopa isiyokuwa na utaratibu inatuondoa kwenye msingi wa kujitegemea. Tukope kwa malengo, kwa uwazi. Msingi mwingine ni uhuru. Uhuru, uhuru wa kwenda kokote unakotaka. Sio mimi najiuzuru leo mama kwa sababu nakupenda, nikasema mimi nijiuzuru ili niweze kukuambia ukweli. Hey, najiuzuru leo, kesho kutwa watu wamevaa ninja wamekuja nyumbani kwangu na bunduki na magari na pingu. Siku iliyofuata Wameenda kwa dada yangu na magari mengi na wamevaa ninja na bunduki nzito nzito na mabastola, wakamteka dada yangu. Hiyo nimejiuzuru tu, uhuru. Saizi asikudanganye mtu mama, wananitafuta. Wewe hujatangaza nitafutwe, lakini wananitafuta. Sina hakika kama umewaambia pembeni, wananitafuta balaa tu. Nimejiuzuru, naweka maoni yangu hadharani. Kwa nini unafanya hivi? Unavunja katiba kwenye msingi huu wa uhuru. Halafu nyingine mama, haki. Unajua hata uongozi wa Chama cha Mapinduzi msingi wake ni haki na kuheshimu watu. Haya mambo mawili, haki. Msione aibu kuzungumza haki kwenye kampeni, ndio ni asili ya Chama cha Mapinduzi. Kingine mama, usawa, ndio wanyonge wanapokuja. Usawa. Ehe, usawa. Tunapozungumza usawa, tunawagusa wanyonge wasio nacho, ambao ndio kipindi hiki pia wale wanakusikiliza ni wanyonge. Ndio wanyonge. Usione aibu kujitenga na wanyonge, Mama Samia, usione aibu kujitenga nao. Ehe, usione aibu, ndio. Hata huu uchaguzi umetindinganya kimsingi, umebagaza na kubananga wanyonge, kwa sababu wewe una nguvu na kundi la mtandao. Kwa ni bahati mbaya sana, mimi ninasikitika. Saa ingine naona aibu kwa sababu hatukupaswa kufika hapa. Msingi mwingine mama wa ujamaa ni udugu. Udugu, ndio udugu. Sisi wote ndio neno lile wa jamaa, jamaa yangu huyu, ndugu yangu, sisi wote ni ndugu. Ehe, sisi wote ni ndugu, wote jamii moja ya Tanzania. Na mwisho ni umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Hapa kwenye umoja ni pakufa na kupona. Ni muhimu sana mama, ili kuimarisha umoja wa Jamhuri ya Muungano, wakipatacho wa bara wakipate Wazanzibari, hata kama mambo ya maendeleo sio ya muungano. Lakini mama, wewe umekuwa makamu wa rais na unajua ofisi ya makamu wa rais inashughulikia mambo ya muungano. Inatakiwa hivi, ili huu umoja ambao ni msingi wa itikadi yetu na msingi mojawapo ya misingi mikuu ya nchi yetu, umoja. Haiwezekani mama, na leo nitakueleza hiki kitu, lakini ninakamilisha utafiti mzuri, nitakuambia kuhusu jambo la afya. Haiwezekani Zanzibar matibabu bure, halafu huku Tanzania bara wanalipia. Ile inaua umoja. Ehe, ni vizuri ukalifahamu hilo mama. Ehe, ndio. Kule bure, huku tunahangaika kuhusu bima, na hiyo bima yenyewe umeona imekuwa yani ipo kama haipo, mara imefutika, mara imekuja, mara imeyumba, mara imekwenda ikadondoka chini. Ni uhuni, ni uhuni ule mama. Na leo nitakueleza kitu kuhusu bima. Tulianza na wrong footing, tulianza na mguu usio sawa. Ndio hata panapoondoka unasema unaanza na mguu sahihi. Ehe, sasa tulianza na mguu usio sawa, na nitakupa sababu mama. Mimi siungi mkono uchaguzi, lakini kwa sababu ni kipindi cha kuzungumza, wacha tu tutaendelea kuwa tunazungumza. Kwa hiyo niliona nianze kwa maana hiyo. Watu wasitishwe katika nchi yao. Sasa hivi watu wanaishi kwa hofu, wanyonge, kwa sababu hawana mbavu ya kutembea nyuma yao inawalinda. Watetee watu hawa Mama Samia. Kwa sababu wewe bado rais wetu, na ninaamini kwamba bado tutafanya tutajenga uelewa wa pamoja na kuweka mwafaka wa kitaifa kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Lakini nikiona mnazidi kupiga moto, piga moto, nitajua wewe huwathamini wanyonge na mabavu. Unajua hata Mwalimu Nyerere alisema Bwanyenye huwa anaogopa akisikia wanyonge wanakutana. Wanyonge wanakutana, wanaongea nini? Mwalimu Nyerere, baba yetu wa kibinadamu wa taifa la Tanzania, anaunga mkono uhalisia na dhana ya kuwatetea wanyonge. Usijitenge tena na hili jambo, usijitenge tena, usijitenge tena. Nakwambia kwa unyenyekevu na heshima, usijitenge tena. Lipo katika msingi wa kwa nini tunaitwa Tanzania, mapambano ya kuondokana na unyonge. Sasa leo ndugu zangu, nilisema niseme kwa uchache chap chap. Yule bwana wa nishati alieleza mambo kadhaa, na mimi nikasema nitumie fursa hiyo kufafanua mambo madogo. Sitaki kuendelea naye na mjadala sasa hivi, na hii itakuwa mara ya mwisho, sitaongea naye tena. Lakini huyu bwana ana fikra za kibwanyenye, ana fikra za kibeberu, ana fikra za kibepari. Mtu wa namna hii, hata kama anafanya vitu hapa Tanzania, havitalinda haki, havitalinda usawa, havitalinda utu wa watu wetu. Lakini tutakapokuja kutazama haki ya Watanzania, atatubagaza tu. Huyu anasema sera za Mwalimu zilikuwa zimeshindwa. Sera za Mwalimu zimeshindwa? Ai, mimi sikujua sera za Mwalimu zilishindwa. Unajua sera moja ya Mwalimu ndio inafanya tunaitwa Tanzania na tuko tofauti na dunia nzima. Tuna makabila zaidi ya 126, lakini tunajivuna kuwa Watanzania. Unasema sera za Mwalimu zilishindwa. Anasema Mwalimu, serikali ilihodhi uchumi wote. Wewe ni mwongo. Babako alikuwa mfanyabiashara, anachukua vitu hapo Tabora, anapeleka Kagera, anaenda kuchukua Kagera, anavirudisha Tabora, Igunga, anatoa Igunga, anapeleka Mbeya, anachukua mahindi Mbeya, analeta Dar es Salaam. Ile ilikuwa nini baba yako alikuwa anafanya? Na yale magunia mlikuwa mnapakia viazi, si vitunguu, ile mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya mambo ya NGO? Mlikuwa wafanyabiashara kwenye serikali ya Mwalimu Nyerere. Unasahau kwa sababu wewe ulikuwa unapata unakula, baba yako tajiri, na mimi naunga mkono matajiri kimsingi, lakini matajiri wenye utu. Ndio maana hata ulikuwa ukumbuki kwamba mlikuwa mnafanya biashara na mkinufaika kipindi cha Mwalimu Nyerere. Baba yako alikuwa mfanyabiashara, hata wewe ujanja ujanja wa biashara umejifunza kwa baba yako, umetuambia. Sasa hii dhana ya kumbagaza Mwalimu kwamba sera zake hazikufanya kazi ni uongo mkubwa. Mwalimu ameondoka kwenye nchi hii, tuna viwanda zaidi ya 400. Viongozi fulani wakavibagaza vyote. Mwalimu ameondoka nchi hii, tuna shirika la ndege, wahuni wakabagaza vyote. Mwalimu ameondoka nchi hii, tuna benki kubwa ina ukwasi, wahuni wakabagaza yote. Unajua Mwalimu amekuwepo hapa, elimu ilikuwa bure, afya unasahau, mimi sijui ulisoma wapi. Mwalimu amejenga mabwawa ya kuzalisha umeme ya maji. Mwalimu ameboresha reli, amejenga from zero reli ya Tazara.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Kapilimposhi, tena kwa mkopo concessional wenye masharti nafuu kabisa. Tuliukopa mwaka 60, mwaka 64, 65, 66, tumeumaliza kulipa 2002. Sio hizi mambo za sasa hivi, kidogo tuna mambo ile sio sawa. Ehe,